Haya.
Washa kama majani bwana.
Bana babula sindu hawana kitu. Haya, asante sana kwa majina, naitwa Kidero Jasuba. Mimi kwanza nataka kuongelea swala jana nini ilifanyika juzi. Ilikuwa jana ama juzi? Juzi. Ilikuwa juzi. Kweli ni kitu ya uchungu sana. Watoto wameenda kutoa,
Giricha tiyo.
watoto wako shule, wameenda kuhudhuria mkutano ya viongozi.
Enda usimame. Sasa jina Kayole isionekane.
Bali watoto wachukuliwe mzuri, lakini Ruto anatuma goons wake waende watupie watu tear gas, watoto tear gas. Mimi nataka niulize William Samoei Ruto, kama watoto wadogo ndio wanakupatia headache hivi, na sasa watu wakubwa wenye wanateseka, wenye wanapeleka watoto shule, mwenye mzazi mwenye anasumbukana mtoto wake asome, wewe unatupia mtoto wa mtu tear gas. William Samoei Ruto, kama kazi imekushinda, mimi nakwambianga kila siku kitu utafanya, wewe beba virago zako uende nyumbani.
Nyumbani.
Ushaandika history, ulikuwa president, ulivaa mara moja, ukakuwa president mara moja, ina shida. Wewe beba virago zako uende, sababu kazi imekushinda. Badala usaidie wa Kenya, bado unashinda, unazidi tu kuangamisha wa Kenya. Juzi tumekuona ukienda kufanya mkutano Mount Kenya, kazi yako ni promises. Wewe unaenda kufungua mikutano za mtu mwingine alifanya. Mimi nataka niulize William Samoei Ruto, kutoka uingie uongozi. Mimi nasikianga watu wengine wanasema ati wewe ni president mwenye amefanya kwa president wote wa Kenya, wewe ndio umefanya kazi.
Kazi gani?
Nataka utoke nje, uite media wenye unaitanga media ukitaka kwenda Mount Kenya. Uite media ueleze, uhesabu barabara ushaitengeneza hata moja, hata shule moja yenye ushaitengeneza. Mimi kitu ya maajabu, unapata timu kama Harambee, unapata timu kama Gor Mahia na FC Leopards ndiko na fans wengi, lakini hawa watu wana hata kiwanja ya mpira na bado mnajidai nyinyi viongozi. Tunachagua viongozi wenye wanapenda tumbo zao peke yake, lakini hawezi saidia wananchi. Unapata timu kama FC na Gor Mahia ndio inaleta pesa mingi hapa Kenya siku ya mpira, lakini hawana hata kiwanja. Lakini hizo ndio vitu William Samoei hawezi tengeneza. Alikuja hapa akadanganya watu wa Soweto atatengeneza hapa kiwanja mpira.
Aibu.
Sio.
Hakuna kitu ametengeneza.
Bado. Kiwanja.
Atatengeneza sijui atatengeneza manyumba, hakuna kitu.
Si weekend.
Mimi nataka niambie wa Kenya,
Ah, ah, si ni weekend Sunday.
mnaona kitu William Samoei anawafanyia na ni 3 years. Tena mumpatie ikue 10 years. Mnafikiria atawafanyia nini?
Sasa hiyo ya mwisho.
Utakuwa unaongea tu hivi, anakutoa kwa kunyumba na kuua. Utakuwa unaongea tu hivi, wewe unatoka tu hapa Jacaranda hapa, ushatupa kwa Probox kuenda kuuliwa. Na saa hii amekaa 3 years na anawafanyia hivi, watoto wadogo wanatupa tear gas. William Samoei Ruto, wewe umezaa uko na watoto. Nasikia kwa hii Kenya mzima kila mahali uko na mtoto. Hata mwingine nimesikia leo koti imesema ati kama wewe mtoto ni wako, huko sijui Kisii sijui ni wapi. Huyo ni mtoto wako. Sasa tuseme huyu mtoto wako mtaenda mtupie tear gas, utafeel aje? Na ni mtoto mdogo. Hata si mtu mwenye alikuwa ameenda maandamano. Sisi sijui, na sisi tulikuanga na position leader ilikuwa inajaribu kukosoa serikali. Siku hizi walinyamaza. Jacaranda na Jivanjinzo siku hizi inatoa makosa ya serikali. Lakini wengine waliweka kazi, wanikukula tu. Tumbo zao ndio wanaangalia. Lakini ingekuwa wajapatiwa kazi, sasa ungekuwa wanabweka. Yaani watoto wadogo wanatupiwa tear gas, lakini viongozi wamenyamaza, hata kuna mwenye anaongelelea.
Donjo after this.
Ati Malala kasamaki kadogo komena hivi ndio mnabeba mnaweka kwa Probox.
Mtu mmoja.
Hakuna kitu ya Malala amefanya mbaya. Nataka niambie William Samoei Ruto, huyu Malala mwenye unaweka kwa Probox, Malala 2020, 2022 wakati ilikuwa sijui walikuwa wanataka Mudavadi na wanataka nani Wetangula. Huyu mwenye wanaenda kutupa kwa Probox saa hii kwa Subaru ndiye alienda akakuongelea na kina Mudavadi akawatoa kwa Raila akakuletea.
Saidia.
Saa hii alikusaidia, waliwachecha wakakupatia kura. Sasa unaona Malala si mtu. Na mimi nataka nikuambie, jamii yao walio si watu wajinga. Juzi mlinunua watu wengine goons wakaenda wakapiga. Juzi walienda wakanunua goons wakanunua wakapiga nani? Salasya. Tena jana mkachukua mkatupa mlio mwingine tena kwa Probo, kwa Subaru. Nataka niwaambie kitu moja. Walio si watu wajinga, na Waluya kwa hii Kenya tukiangalia, walio ndio namba 2 wenye wako na kura.
Yeah.
Na mmewadharau. William Samoei Ruto na Mbadi akiguzwa tu hivi, Wajaluo wote wamepiga nduru. Which means Waluya si watu, Waluya ni Waganda. Mimi nataka niambie jamii ya Waluya, mumeona hii serikali wapendi, wanawapenda kwa sababu mnawapigia kura.
2027 msimame na mtu wenyu. Na mimi nawaambia kwa Waluya kila siku, mtafute watu wenyu mkae nao pale pamoja. Sasa Natembeya ameamua kusimama na nyinyi, lakini sasa hamtaki. Naona watu wengine wanampinga. Mimi nataka nikwambie Natembeya. Mimi nataka nikwambie leo Natembeya. Anatembea, mimi nimekuwa hapa nikikupigia debe kila siku. Lakini mimi nimegundua hapa bunge la wananchi kuna watu wananikulia kwa jina yako.
Yeah.
Unaulizianga mimi, lakini watu wengine wanaenda wananikulia.
Yeah. Wanakuja. Ukweli. Ukweli.
Natembeya leo nataka nikuambie kwa Kiluya.
Mwambie.
Esiye ndalajama bandu balire kulira liyange hapa.
Imagine.
Sitakubali watu wanikulie kwa jina yangu.
Tumekataa.
Kuna watu wengine nikiongoa na record wanatumia PA wako, lakini mimi hata shilingi sijaipatiwa.
Yes.
Kuna mtu analipa rent na jina yangu.
Abanyolo.
Mimi nataka nikuambia Natembeya.
Cartel. Yes.
Na kusomea namba yangu ukitaka nitafute mimi mwenyewe.
Soma.
Natembeya, namba yangu ni 07 17 44 81 51.
Yes. Yes.
07 17 44 81 51.
M-Pesa.
Wawa watu washanikulia na mesha sense.
Inanena
Natembeya nyakubona sindu silala. Abantu bano sibakujama khaba. Abantu bano sindu barumiranga ni biashara.
Ni biashara sasa.
Bantu bano nyanga ne babola Natembeya, nyanga ne babola Maina Njenga, nyanga ne babola sijui Ruto, lakini kura ninja kese mbolanga Natembeya.
Mara umtaka.
Tolinga ko clip yabwe. Abaso bano ni sangwenya, abefi.
Sangwenya ndio hao sasa.
Abo sangwenya. Natembeya nyakubona bukula bantu barera abundu andala. Khubera Abaluya ni sindu silala, bukula mundu nga Tim Wanyonyi obukule
Yes, babur. Yes. Kula.
huyu mwenye alipigwa anaitwa nani? Malala.
Malala.
Huyu kijana mdogo huyu mwenye akona maendeleo anaitwa nani mwingine?
Salas.
Salasi, uweke pamoja. Uweke Waluya pamoja, mweke Waluya pale pamoja. Na kura Waluya ikuwe kwa kikapu moja. Nataka nikuambie Natembeya, usiogope. Sisi kama vijana tutasimama naye, kwa sababu wale wengine wanatangaza wanataka kuwa president na wako na kura 600. Sisi tuwezi tupigie watu wako na kura 600. Tafadhali tupigie mtu ako na milioni 4 kushinda. Sasa nikuulize, 6000 na 4000 utapiga wapi? Si nipiga kwa 6, kwa 4000,
6,000.
Yeah.
kwa 4 million. Bwana, nataka niwaambie jamii ya Waluya, nyinyi manko zangu, mimi nimezaliwa kwa Waluya.
600,000 na 4 million.
Nataka niambie Waluya mkae kitu moja. Hii serikali iwapendi. Hii serikali naona inapigana na nyinyi. Na mimi nataka niwaambie Waluya mkue kitu moja. Na mimi nataka niambie viongozi. Viongozi hamtupendi. Mnatupenda wakati tunawaendea maandamano, wakati tunaenda kutupigwa tear gas, lakini wakati tunataka maendeleo hakuna. Mimi nataka niambie Raila Amolo Odinga leo. Raila Amolo Odinga, sisi tumekutetea kwa bunge la wananchi.
Hata kelo Raila wach message mowacho kata cha poda bedo sirikal sirikal wuo
Lakini wakati saa hii uko na matanga, kwa nini huwezi kuja hapo useme bunge la wananchi utoe watu watano ama watu wa sita ama watu 10 twende tu present kama bunge la wananchi?
obedo obedo double
Lakini ikifika siku ya maandamano mnatuma pesa sisi twende maandamano.
obedo angeo.
Na kuambia maandamano na ndipo tena na watoto wenyu, kwa sababu sisi hamtupendi. Hata sisi mnatupenda tukihangaika pale kwa mawe, lakini hamwezi tusaidia. Mimi nataka niambie viongozi, mimi nilisikia watu wengine pia wamekuja na vyama zao. 2027 tunataka tumenyana hapa Nairobi. Nimesikia kila mtu analeta gavana wake, kila mtu analeta MP wake, kila mtu analeta MC wake. Mimi niko na gavana wangu na mimi siogopi kusema Tim Wanyonyi ndio mimi baba yangu aliniosha kwa mkono ya Tim Wanyonyi, mama yangu akaniosha kwa mkono wa Tis Pesa wa Florence.
Tim Wanyonyi.
Mimi mama yangu ni Florence ama Atis Pesa, baba yangu ni Tim Wanyonyi. Mimi nataka niwaambie hapa Nairobi tutatembea kila kona, hadi kwa bedroom, hadi chini ya kitanda.
Bwana kan gi pesa. Kan gi pesa.
Lazima Tim Wanyonyi akuwe governor wa Nairobi. Sisi hatutaki wale viongozi wenye wanakuja hapa anakupatia 30,000 ati wakati uko mgonjwa ataenda kulipia bili hospitali, unatoka hospitali huna pesa ya kukula, ati anasema niliwacha hapa 30,000 ati mpigane.
No kara ja. Kata ng'ato content nyaka nene, ok agombo. Nikech an gi stand, an ja siasa adwa chung' Ok anyal ignore.
Lakini ukienda kwako kupatia kazi, hawezi kupatia kazi. Ati ukikataa kumsifu anakuitia maskari wakuja kushike. Nataka tukuambie, wao maskari watakupigia kura.
Yeah.
Wao maskari watakupigia kura, lakini kitu tunajua sisi tunapigia Tim Wanyonyi kura, yeye atakuwa governor Nairobi.
Media ma
Na mimi nataka niambie Tim Wanyonyi popote huko, ukikuwa governor, kuna mahali inaitwa Molem Ward. Molem Ward imeharibika.
Kabisa.
Tulichagua viongozi wenye wafanyi kazi.
Kwanza huo MCA wa Nairobi.
Kuna MC mwingine anaitwa Wairobi.
Nairobi.
Wairobi hakuna kazi anafanya.
Bure kabisa.
Na nataka niambie Wairobi, mimi wewe ni rafiki yangu, lakini siwezi kosa kutoa makosa.
Barabara kutoka Digital mpaka Superlo.
Wairobi, ukitoka Umoja 3 ukienda hadi huko chini, barabara imeharibika, nyumba ni mzuri na kama shamba, lakini nyinyi hamfanyi kazi.
Ni kama shamba. Sewage kila mahali.
Sewage imelipuka kila mahali. Alafu Mwenje wewe ulichaguliwa, bali uangalie wewe unatembeanga tu hakuna bali kuja.
Mwenje. Umoja tu, anakwambia umoja tu.
Nakuambia, nataka nikuambie Mwenje, mimi nataka nikuambie popote huko, kama mtatengeneza hiyo barabara, nitaenda nitaita watu wa media, niende nimulike hiyo barabara yote, nimulike niweke kwa social media.
Ya. Uleo. Hiyo barabara maandamano, tutaenda maandamano, tutaenda maandamano Mwenje. Barabara inakaa shamba.
Wallahi nimewapatia wiki moja.
Barabara inakaa shamba.
Kama mtatengeneza hiyo barabara Mwenje na Nairobi, babangu amuke, taenda kuita wana media nimuliko hiyo barabara kila mahali na niweke kwa social media, tuone pesa mnapatiwanga mfanyia wananchi, mnapelekanga wapi?
Hiyo barabara tutaita wanahabari na maandamano. Barabara. Wapi?
Ama ni kuongeza wanawake ama kwenda kupatia wanawake ndio mnapatia mtaka kufanya kazi. Mimi nataka nikuambia Mwenje, leo ni last warning kuambia hiyo barabara ya kuingi ya kwenda digital hadi Umoja 3.
Hiyo barabara. Ya.
Kama huwezi tengeneza hadi Super Low Primary, kama huwezi tengeneza, wallahi babangu amuke, nitaita wana media waende wamulika hiyo barabara niweke kwa social media na niitishe maandamano kubwa na niwachomee.
Tengeneza. Supalo. Wallahi billahi, wallahi. Yeah. Maana kubwa sana ya vijana.
Kama mwezi tengeneza hiyo barabara, nimekuambia leo Mwenje, nimekuambia Nairobi, kama huwezi, Mungu mmoja babangu amuke, naenda kuweka kwa social media.
Hata yeye anajua hao vijana. Ati siku hizi tu ako na V8 anakuja usiku usiku hapo.
Mimi nimewaambia, mimi nataka niwaambie, kama mtafanya kitu nimewaambia, mtajua mimi ni kisirani. Asanteni.
Yeah, hiyo barabara digital mpaka Supalo.
Haya.
Mbaya sana.